Kama unasema serikali ya Jubilee, mimi niko na cheo gani katika serikali ya Jubilee? Mimi sijakuwa katika serikali ya Jubilee. Ile handshake ilituliza, ikaleta amani. Ikasema sasa sisi tufanye kazi yetu kama Wakenya kwa kipindi hiki, lakini tusubiri matokeo ya ile jopo kazi tulikuwa tumeweka. Manake tulisema kuna utata, mambo mingi, sio tu mambo ya uchaguzi peke yake, lakini kuna shida mingi katika taifa letu ambayo bado haijatatuliwa. Unavyojua wengine ambao walikuweko wakati ile ya enzi ya chama kimoja, kulikuwa na changamoto mingi zaidi. Tukadhania ya kwamba tukiweza kupata katiba mpya mambo yatakuwa shwari, yatarekebika. Lakini hata baada ya kupata hiyo katiba mpya bado kuna changamoto, bado kuna shida mingi. Ndio tukasema tuangalie ni kitu gani ingine ambayo nataka ifanyike ili hii katiba mpya iweze kusaidia Wakenya. Hiyo ni sababu tuliunda hiyo jopo kazi, na wakazuru taifa la Kenya kila mahali, wakiuliza Wakenya maswali vile marekebisho wanavyotaka. Hiyo pendekezo ikawekwa katika hiyo ripoti ya hiyo jopo kazi. So hivyo mimi nasema, na hiyo wakati walipokuwa wanazuru hawakuzuia serikali kufanya kazi yake. Msikia Bwana Ruto kila mara kwa mara akibweka, aenda hapa anasema ati tuliwasha mambo kazi yetu ya Agenda 4, wakaingia mambo ya BBI. Hapana. Hiyo timu ya bwana nani Haji hawakuwa wanazuia mtu kufanya kazi yake. Walikuwa wanatembea taratibu, wanasema wanakuja katika, ilikuwa na town hall meetings, watu wanakwenda pale wanatoa maoni yao. Wamezuia serikali kufanya kazi yake namna gani? Serikali haijazuiliwa kufanya kazi yake. Bwana Ruto anazuru Kenya kila mahali, anapeleka porojo ambaye haina maana. Kama wameshinda kufanya kazi, wameshinda kufanya kazi. Sisi hatujawazuia kufanya kazi yao. Tumewapatia nafasi wafanye kazi. Na mimi nimeona kama Uhuru mwenyewe ndiye anasumbuka peke yake. Ruto anazuru tu kwa kufanya kampeni miaka 4 mfululizo, kila wiki, kila siku anaruka kutoka hapa na pale akipinga serikali ambaye yeye ni naibu wake. Anakula mshahara wa watu, anazuru na petroli na magari ya serikali, na anapinga hiyo serikali. Sasa mimi siwezi kulaumiwa, manake mimi nilikuwa nimetoa ushauri kwa serikali na kuwapatia hiyo nafasi wafanye kazi yao. Kama wameshindwa, ni shauri yao, sio makosa ya Raila Odinga. Mimi sijasita kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Nimezidi kila mara kutetea haki ya Wakenya. Lakini kitu iliyoko ni kwamba tulikubaliana na Uhuru tuwaachie hao mwanya kidogo waweze kutekeleza yale ambayo walikuwa hawajafanya vizuri. Sasa lawama iko pande gani? Na Raila amefanya makosa gani? Mimi sijafanya makosa. Sasa ndio mimi nimetoka ili niongee na Wakenya tuangalie, manake ile BBI walipinga, wakapinga kabisa, wakaenda mahakama, mahakama vilevile sasa ikaweka kando. Okay? Lakini ndani ya hiyo BBI ukiangalia kulikuwa na mambo mengine mazuri zaidi ambayo ingesaidia Wakenya. Kwa mfano tulisema ati tunataka kupandisha pesa ambayo zinaenda huko mashinani. Bwana Ruto anasema ati uhitaji kubadilisha katiba. Lakini ukweli wa mambo katika ulimwengu mzima ni kwamba isipowekwa kwenye katiba, serikali ambayo inakuja inachagua, unaweza kufanya au hauwezi kufanya. Manake imesemekana ati isiende chini ya asilimia 15, minimum 15%. Lakini wanaweza kuweka 20, wanaweza kuweka 25, Wanaweza kuweka ni saa ingine wanaweza kuweka hata 30 na kadhalika, lakini chaguo inakuwa ni ya serikali, sio haki ya wananchi. Lakini katika BBI ilikuwa inakuwa ni haki, hawezi kuenda chini ya 35, wanaweza kwenda tu juu. Hiyo ni moja yao. Kulikuwa na pande zingine tulikuwa sisi tunapanua serikali hapa juu, na vile vile tunakuwa tunapunguza, sio kuzidisha idadi ya serikali. Maana yake tulisema ati tunaweka cheo cha waziri mkuu na manaibu wawili, alafu mawaziri wengine watatoka kwa bunge, wengine watatoka kwa nje ya bunge. Hii ilikuwa katika ile katiba ya Bomas, hiyo muundo ya serikali. Bomas ilikuwa ni kongamano ya Wakenya wengi ambayo ilikuwa pale karibu mwaka moja. Wao ndio walipendekeza ati serikali iwe na rais pande hii, lakini hii iwe na waziri mkuu, vile kama ile muundo ya serikali ya Ufaransa vile inavyokuwa. Na ukiona hizi nchi hizi zingine, hata Tanzania jirani yetu, kuna rais, kuna waziri mkuu. Uganda kuna rais, kuna waziri mkuu. Nchi mingi katika bara la Afrika iko rais na waziri mkuu.
Bwana Prime Minister, nikukatize kidogo.
Bado wacha nimalize hii. Wanasema ati idadi, yani unaona sasa kuna bunge watu 350, alafu kuna mawaziri na manaibu waziri karibu watu 50 ambao wanalipa mshahara tofauti. Hii muundo mpya ambayo tulikuwa naleta ilikuwa mawaziri wengi wanatoka kwa bunge. Kwa hivyo mshahara yao ya bunge ndio inakuwa mshahara yao, wanapata tu ile maongezo kidogo kwa sababu ya kazi ya serikali. Kwa hivyo hiyo gharama ilikuwa inaenda chini ukichukua hii muundo kulinganisha na hii ambayo iko wakati huu. Kwa hivyo vile wanavyoleta porojo ati tulikuwa tunazidisha gharama ya serikali, si kweli. Hii ilikuwa inapunguza gharama ya serikali.